Mfahamu Mtakatifu Montano na wenzake wafia dini. Kila ifikapo Februari 24 ya kila mwaka, Kanisa Katoliki ulimwenguni kote huadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Montano na wenzake wafia dini. Montano na wenzake walikuwa mashahidi wa Afrika. Baadhi yao walikuwa mapadre wa jimbo la Karthago nchini Tunisia. Montano na wenzake walikamatwa kwa kusingiziwa ya kwamba walikula njama za kumuua gavana wa Karthago. Walihukumiwa mahakamani na kupelekwa gerezani ambamo waliteswa kwa njaa na kiu kwa miezi michache. Baada ya hapo, wale waliokuwa mapadre walihukumiwa adhabu ya kifo. Kabla ya kunyongwa, Montano ambaye alikuwa jasiri sana aliwahimiza wapagani waliokuwa wanashuhudia kuwa wakwao watubu dhambi zao, la sivyo wataangamia. Pia aliwatia moyo wa Kristo washike imani, imani ya kweli ya dini ya Kikristo. Kati ya hawa mashahidi, mmoja wao jina lake aliitwa Flaviano. Alikuwa ameachiwa huru kwa sababu watu walimpenda sana. Wapagani walikuwa wakimwambia gavana kuwa Flaviano si shemasi kusudi amwachilie, lakini Flaviano alilikana hilo. Basi baada ya siku 3 naye pia akauawa kwa kukatwa kichwa. Na mtazamaji wa Injili ya Furaha Online TV, kutokana na historia hii fupi ya Mtakatifu Montano na wenzake, yapo mambo mengi ya kujifunza, lakini kwa sasa tuangazie walau mawili tu kwa ufupi ambayo tunaweza kujifunza kutokana na maisha ya mtakatifu huyu na wenzake. Jambo la kwanza, imani thabiti na uaminifu kwa Mungu. Mtakatifu Montano na wenzake walionyesha ujasiri mkubwa katika kushikilia imani yao hata mbele ya mateso na kifo. Hili linatufundisha kuwa tuwe waaminifu kwa imani zetu hata katika nyakati ngumu. Jambo la pili, uvumilivu na kujitoa kwa ajili ya imani. Walipitia mateso makali, lakini hawakuyumbishwa. Hii inatufundisha kuwa tuwe na uvumilivu na kuendelea kushikilia maadili na imani zetu licha ya changamoto zinazotukabili. Mtakatifu Montano na wenzako, mtuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.